Habari yako rafiki yangu mpendwa, nikukaribishe tena katika masomo haya ya tafakari. Somo letu la leo la tafakari lina kichwa kinachosema lipo tumaini. Nikualike ufungue kitabu chako Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 11. Na kabla hatujaweza kuendelea, nikualike tufumbe macho tuweze kuomba. Asante Mungu uliye msaada wetu, tunakushukuru kwa ajili ya tafakari hizi, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili tuonye sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Manunguniko ya Israeli ya zamani na hali yao ya kutoridhika iliyoambatana na uasi mkubwa, pamoja na miujiza mikuu iliyofanyika kwa ajili ya kuwasaidia wao na adhabu ya ibada zao za zamani, kutokuwa na shukrani, yameandikwa kwa faida yetu. Mfano wa Israeli ya kale unaletwa kama ovyo kwa watu wa Mungu ili wapate kuepuka hali ya kutokuamini, wakiambia ghadhabu. Kama uovu wa Waebrania ungeondolewa kutoka kwenye taarifa katika na sifa zao njema pekee zitajwe, historia yao ingeshindwa kutupatia fundisho ambalo inatupatia sasa. Kama watu wa Mungu wangetambua namna iliyojuliana na kukubali mafundisho yake, wangepata njia iliyonyooka kwa ajili ya miungu yao na nuru ya kuwaongoza wapite kwenye giza na hali ya kukata tamaa. Daudi alijifunza hekima kutokana na matendo ya Mungu. Kwa kunyenyekevu akainama akipata makaribio toka kwake aliye juu. Maelezo ya kweli ya hali yake halisi yaliyotolewa na nabii Nathanaeli yalimfanya Daudi aelewe dhambi zake mwenyewe na kumsaidia kuzitupilia mbali. Alikubali ushauri kwa upole na akajidhihirisha mbele za Mungu. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Wenye dhambi wanaotubu hawana haja ya kuvunjika moyo, kwa sababu wanakumbushwa juu ya uasi wao na kuonywa juu ya hatari zinazoonyesha. Jitihada hizi zinazofanyika kwa niaba yao zinaonyesha kiasi Mungu anavyowapenda na anavyotamani kuwaokoa. Linalowapasa tu ni kufuata ushauri wake na kutenda mapenzi yake Mungu ili kuurithi uzima wa milele. Mungu anaweka mbele za watu wake wanaokosa dhambi zao ili wapate kuziona katika ubaya wake wote, wakiangamizwa na nuru ya ukweli wa Mungu. Ni wajibu wao sasa kuziacha milele. Mungu ana nguvu kubwa sana ya kuokoa kutoka dhambini leo kama alivyokuwa nyakati za wazee wa imani, za Daudi na za manabii na mitume. Matukio mengi yaliyorekodiwa kwenye historia takatifu ambayo Mungu amekomboa watu wake kutoka kwenye uovu inapasa yamfanye Mkristo wa sasa wakati huu awe na shauku zaidi ya kupokea maelekezo ya mbinguni na kuwa na shauku ya kumkamilisha tabia itakayoweza kuhimili ukaguzi wa kina wa hukumu ya Mungu. Rafiki yangu mpendwa, wakati huu ulio nao ni wakati wa kujipa moyo, wakati wa kujituma, wakati wa kulisoma neno na kuona kwamba Mungu pekee ndiye msaada wetu.
Peke yetu hatutaweza. Tuwe kama mfano bora wa Daudi aliyeyaona madhambi yake na akatubu kwa dhati na Mungu akamsamehe. Kwa sababu Mungu ndiye msaada wetu, naamini atakuponya na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amina.